Kwanza nimefurahi sana kwa ITI Tanzania kunikaribisha kama mgeni rasmi. Pia nimefurahi sana kwa sababu mimi kama mzazi napenda kukaribishwa sehemu kama hizi kwa sababu mimi pia ni mzazi, bibi, mama. Kwa hiyo mimi napenda sana kujumuika na wanawake wenzangu na kupeana mawili matatu, especially kwenye kusaidia vijana na kuelimisha jamii kwa ujumla. Ukiona mwanamke sasa hivi 2023 bado ana hiyo zana, hapana, nadhani kwenye jamii yetu ni wamama wachache sana. Ndio maana unakuta kwenye kaya zetu wamama wanapika vitumbua, wanasomesha watoto, wamama wanauza mikaa, biashara ndogo ndogo. Sio lazima mama uanzie biashara kubwa. Biashara yoyote inaanzia kidogo. Tumeona matajiri wameanza kuuza karanga, leo ni mamilionea. Kwa hiyo usipokithamini kile kidogo ambacho nakifanya, hakiwezi hata siku moja kuwa kikubwa. Lazima kiwe kidogo ili kiwe kikubwa. Kama utakuwa umeweka akili hapo na kusema mimi haya maisha niliyokuwa nayo siyataki, nataka maisha makubwa zaidi, au nataka nifike mbele, nataka watoto wangu wasome, nataka watoto wangu wapate elimu, wafike wawe madokta, wawe nini, wafanye kazi, wanisaidie baadaye. Kwa hiyo kama ni mama, mimi nadhani kama kuna mama yoyote yuko nyumbani ananisikia sasa hivi, mimi namwambia amke, pambane. Sitaki kuwa na neno kwa vijana kwanza. Nataka kwanza niwe na neno kwa wamama. Kwa sababu mimi nadhani nidhamu, malezi ndio inamfanya kijana akikua atajua anataka kufanya nini. Waswahili wanasema samaki mkunje angali mbichi, si ndio? Sasa wewe mtoto wako umemwacha, umemlea hivi, anajitawala, anafanya vitu mwenyewe anavyovitaka, unategemea akikua atakuwa na principle? Lazima mtoto uanze kumjenga akiwa mdogo kama mzazi. Mungu akupa bahati ya kumlea mtoto wako, mlee kwa maadili, mfundishe hichi ni kizuri, hichi ni kibaya. Atakapokuwa amefikisha miaka 18 atakuwa anajitambua, mamangu hapa alikataa, mamangu hapa alikataa. Hii ndio chachu sana. Mimi nimeangalia marafiki zangu wengi ambao wana watoto wameshindwa kuwalea vizuri. Leo wazazi wengi walikuwa wanawapa uflii sana watoto, hawapati muda wa kukaa kuongea na watoto. Hili ni swala zuri sana, especially kwa sisi wamama wa Kitanzania. Mtoto wako wa kike mfanye awe rafiki yako, pata muda wa kuongea naye, mwambie hichi ni kibaya, hichi ni kizuri. Mimi nadhani ndio tunaanzia hapo kujenga mama wa baadaye. Kama wewe mwenyewe mtoto wako mdogo wa kike anafika miaka 4, 5, anakuwa 7, anaenda kuvunja ungo, hupati muda wa kuongea naye, kumfundisha this is good, this is not good, hawezi kukua akawa mama bora. Kwa hiyo hatuwezi kuwalaumu vijana. Kwanza tujilaumu sisi wenyewe wa mama. Je, tumewaleaje watoto wetu? Wakiwa tumewajengea misingi gani wakiwa wadogo mpaka wamefikia leo ni wamama ama ni wakaka? Hilo ni swali tutakalo tujiulize sisi kama wamama. Basi mimi nadhani ni hapo. Nimewahi kufuatwa na baadhi ya watu niingie kwenye siasa. Mimi kwanza sijui kuongea sana. Sasa kama siwezi kuongea kwenye siasa naingiaje? Ila hatuwezi kujua, watu Waswahili wanasema lisemwalo lipo, kama alipo basi laje. Labda inshallah siku moja utashtukia Mama Samia ameniteua. You never know. Mwenyezi Mungu ndo anajua kesho yetu. Sisi tupo kama binadamu. Chochote kinaweza katokea kesho. Leo sina wazo la kuingia kwenye siasa, kesho naweza nikakupata wewe ukanishawishi, ama mtu yote, ama dada Wema hapa akanishawishi, basi nikajikuta nimeingia, kwa sababu siasa ni jamii. Yeah, kwa hiyo sio kitu kibaya.
Kwa majina naitwa Wema Festo Nawile, ni makamu mwenyekiti wa ITI Community Organization Tanzania. Ni taasisi ya wanawake inayodili na mambo ya wanawake na watoto. Tunapinga ukatili wa kijinsia na tunaihudumia jamii hususan walemavu, wagonjwa, wazee, wafungwa, na tuko Tanzania nzima na tumevuka mipaka, tuko na nje ya Tanzania. Hizi event huwa zinafanyika kwa mwaka mara 4 kulingana na kundi la mahali husika, kwa sababu tumegawanyika mikoa yote Tanzania na wilaya zote tumegawanyika kikanda. Lakini hili lililotukutanisha leo lilikuwa ni tukio la wana Dar es Salaam wote, zoni mbalimbali za Dar es Salaam, Kinondoni, Temeke, Mbagala, Tabata na Pwani ya Kibaha na Mlandizi. Kwa hiyo tulikusanyika kwa pamoja leo, tulikuwa tuna event moja kubwa ya kutoa bima za afya kwa watoto, kituo kimoja cha watoto yatima ambao tumewakatia wote bima za afya. Kwa hiyo ndo tulifanya event ya pamoja leo na kuwakabidhi zile bima. Sisi kama kina mama, kwa sababu ndo tunajua changamoto nyingi ambazo watoto wanapitia majumbani, tunaona ukatili ambao watoto wanafanyiwa. Hiyo ndo sababu kubwa iliyopelekea sisi Kuamua kufanya vitu kama hivi na kujiorganize pamoja na kugusa watoto hususan wanaofanyiwa ukatili na watoto yatima na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wito wetu kwa jamii, tuangalie hawa watoto kwa jicho la tatu, kwa sababu hawana wengine wa kuangalia isipokuwa sisi ndo wazazi wao, wa kuwapa faraja, wa kuwakumbatia, kuwatunza na vitu kama hivyo, na kusimama kwa kuwasemea, kupaza sauti kwa ajili yao.
Kwa majina naitwa Margaret Akilimari, ni admin wa ITY Community Organization. Mimi ni admin wa baadhi ya makundi ya ITY. Kazi yetu kubwa hasa ni kuwaunganisha wanawake ili waweze kujitambua thamani yao, vile vile kutoa michango kwa taasisi mbalimbali kama vile magereza. Tunaweza kutembelea wanawake wenzetu waliofungwa huko, tunachangisha wenyewe, tunaenda kuwapa pole kwa mahitaji mbalimbali. Vile vile huwa tunaenda kwa watoto yatima na kuwapa pole. Tunatembea mahospitalini Ocean Road. Kwa siku ya leo tulikuwa na charity ya watoto yatima ambao wanatoka kwenye kituo cha Ukonga, ambao tulikuwa tunafurahi nao kwa pamoja na tumeweza kuwakatia bima ya afya kwa ajili ya kuwezesha angalau wapate matibabu wakiwa wanahitaji msaada, kwa sababu wanahitaji msaada huo.
Kwa majina naitwa Domina Mtei. Ni admin kiongozi wa Itambue Thamani Yako Community Tanzania. Jukumu yetu sisi kama maadmin ni kuwakusanya wamama wote pamoja ili tuweze kusaidiana katika shida na raha, lakini hasa ni katika kusaidia jamii. Mfano watoto yatima, kuna wamama wajane, kuna wale wamama ambao wako mitaani hawajiwezi, wanahitaji misaada pia, huwa tunawafikia na kuwapa misaada. Kuna wale watoto ambao wanaelewa katika mazingira magumu katika jamii zetu, nao pia tunawafikia kwa namna moja ama nyingine tupatapo taarifa. Itambue Thamani Yako Community Organization imesajiliwa kisheria kabisa, ni non-government organization inayotambulika kisheria na kiserikali.